Afande.
Naam.
Hapa panapoonekana hamna mwili.
Awishala, wishala, awishala, wishala, awishala, wishala, awishala, wishala, awishala, wishala.
Kwa majina naitwa Afande Mwajuma. Nimeongozana na Afande Goba. Nafikiri dada pale unamjua. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa kosa la mauaji.
Afande, lakini bwana sijaua.
Muongo.
Kwa hiyo kaka, hayo ndio maisha uliyochagua kwa sasa.
Sisteri, nisikilize kwa makini. Alafu hapa hii sisteri ikupate. Sisteri, unaniona mimi hapa? Haya mimi ndo maisha yangu. Alafu haya maisha yangu mimi ndo na enjoy. Alafu I like sana. I like sana sisteri. Nisikilize. Alafu hapo wewe mtoto wa kike sisteri. Wewe mtoto wa kike tu. Yaani hapo subiria kupewa na wazee. Hilo neno la mimi. Mimi natakiwa nipambane. Mimi natakiwa ni haso. Si moja daily tunakimbizana na raia mtaani. Hayo ndo maisha yetu. Hayo ndo maisha yetu, natakiwa tu haso watoto wa kiume. Si unanielewa? Sasa nisikilize nikupangilie. Mimi nataka nikuulize kitu. Mdingi na bi mkubwa mtaani wanasema nini?
Kikweli baba amemandi sana kuondoka kwako nyumbani, na amesema kwamba atakuitia polisi wa kukamata ili wakutie ndani kwanza ukapate adabu. Baada ya hapo atakupa machaguzi haya mawili: akupe mtaji msijuane kabisa, au urudi chuo.
Yaani mimi nirudi chuo. Oya, mbona wazee wako kama wanataka kuchekesha?
Ha! Usde mwangu. Huyu mpumbafu sasa hivi anataka kuvuka mipaka. Leo nitamshenyenda leo. Leo lazima nimshenyende.
Hujaua? Unasema ukweli hujaua? Afande, kama nilivyowaambia, huyu hapa ilikuwa juzi tu amekuja mwenyewe nyumbani kwa rafiki yangu, katukuta tumekaa hapa wawili, ikabidi amchukue rafiki yangu wakaondoka naye, mimi nikawa nimebaki nyumbani kwa rafiki yangu. Nimekaa nikaona rafiki yangu arudi, na alivyoniambia aliniambia hachelewi, ikabidi niinuke nifunge mlango nimfuate alikoenda. Nikaja, nilipokaribia kufika getini, cha ajabu nilimuona huyu bwana akiwa anauvuta mwili wa rafiki yangu, na kama anabisha tutaenda niwaonyeshe mahali alipomzika rafiki yangu.
Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza nitoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama.
Waambie mimi sichekeshi. Mimi sio 32 wala sio 45. Mimi namba moja Anuna. Namba moja Anuna. Mimi siwezi kurudi chuo. Yaani mimi maisha yangu haya yenyewe ndo yananitosha. Alafu waambie mali zao mimi sifagilii.
We kenge. Kichwa cha nguruwe.
Banzi wewe.
Ah. Oya. Yaani wewe mimi leo hii wakuniita mikenge.
Wewe kenge tu. Ndio maana una mabarabara mengi. Hili naenda Morogoro, hili naenda Mtwara, hili naenda Singida, hayaeleweki. Kwa nini unapenda kunifuatilia kwenye mambo yangu na unaniingilia katika harakati zangu? Mwanzo ulikuwa unanidai, ukaenda geto kwangu, ukavunja mlango, ukachukua vitu vyenye zamani ambavyo hata haiviki hela yako mle. Umechukua nikakuangalia tu. Lakini leo umeamua kuniingilia hadi kwenye mapenzi. Oya. Oya, leo nakushenyenda. Leo nakushenyenda mwanangu. Sababu haiwezekani, na nishakwambia mimi mwenzio huku kitambo wananijua. Wananijua nishawahi kufanya mabalaa kitambo. Hadi Yesu mwenyewe ananijua. Alinipigia magoti mimi. Yesu huyu muulize atakwambia. Alafu wewe leo unakuja unaingia kwenye anga zangu. Kumbe wewe kenge unijui eh? Ngoja leo nikuonyeshe.
Mbona kama sielewi?
Oya, yani hapa nimepagawa, nimefurugwa, leo nakutinga mwanangu. Yaani leo lazima nikutinge, eti nakutinga, nakukinda moja tu.
Ah. Umshamba anaongea nini huyu?
Nakukinda leo.
Huyo mshamba mimi nambikili leo.
Ah? Au sio?
Mimi leo nambikili, yani leo kudadadeki. Wa mshamba unaniita mimi, unaniita mimi kenge?
Nini? Mimi sikuogopi. Oya, nisikilize kwa makini.
Oya kuba babako le.
Kapo tu. Nikuogope wewe, nikuogope wewe kama nani? Leo lazima nikushenyende, nikuonyeshe moto kidogo. Hapa nakurukia kichwa kimoja hicho ukatue bwaga moyo.
Unaniweza? Unaniweza?
Umechomwa panga. Unafikiri naogopa? Hivyo hivyo na panga lako njoo.
Unanichukuliaje?
Hivyo.
Unanichukuliaje mshamba?
Kijicho kaka. Kijicho. Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka.
Afande,
Naam.
hapa panavyoonekana hamna mwili.
Hakuna mwili?
Hamna mwili.
Lakini alimzika hapa, mimi niliona.
Kaa kimya. Kama alimzika hapa mwili uko wapi?
Afande, mimi nilikuwa naombi sawa. Hawa wadada hawa wakati mwingine nakuwa hizi tabia za mama ntilie, wakati mwingine kunakuwa kuna mambo mengi sana, hususan madeni, vikoba, kwa hiyo akili zinakuwa zinaruka. Nafikiri tumchukulie udhaifu wake, ni udhaifu huo.
Kaka mkubwa samani, unaweza ukaenda nyumbani, jeshi la polisi litaendelea na uchunguzi wake. Kwa chochote kitachoendelea, tukihitaji ushirikiano wako tutakuita.
Mimi niseme nashukuru sana, nashukuru sana sana. Haya.
Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza. Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi kila unapokunywa.
Oh my God. Oh, it's impatient Tanzania. Yani bora hata nilivyokuona, maana nimekutafuta, nimezunguka huko mitaa yote nimemaliza. Yani nilivyokuona hapa nasema oh, asante Mungu. Basi nimekuja bwana, nataka lile jibu langu lile, maana ndugu yangu kule hana amani, usingizi hapati. Tukilala asubuhi nikiamka namkuta yupo juu ya dari kule. Namwambia wewe vipi? Anasema Hamida, Hamida unanikosha moyo, yani muda wote anakutaja wewe tu. Kiufupi yule ana kipele kinamkuna, eti kinamkuna, kinamwasha, anataka wewe ndo ukakikune.
Wewe mara ngapi nimekwambia acha kuniletea habari zako za kipuuzi. Ukomi eh?
Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Najua mara ya kwanza tulikutana nilikwambia, lakini najua ile sababu tulikuwa tujuani. Sasa hivi tunajuana, unanifahamu na kufahamu, sawa? Na kile kibao kiliuma, lakini nikasema wanawake ndo walivyo bwana, lazima wakuonje kidogo lakini na imani sasa hivi safi bwana. Mpokee bwana yule ndugu yangu mimi. Mimi mwenyewe sina amani kwa ajili yake. Yaani akiwa hana amani na mimi nitakuwa sina amani, furaha inapotea kabisa. Na wewe ndo msaada wangu. Wanasema ng'ang'ania ng'ang'ania baraka za Bwana. Wewe una baraka ndo maana tunakung'ang'ania Hamida.
Unautaka
Nini tena?
UTI?
Ah, we, mi UTI ya nini jamani? Mimi ningekuwa nataka UTI ningekuwa najitongozea mwenyewe. Lakini mimi sitaki maswala hayo, ndo maana natongozea watu. Kuna watu wanalazwa kwa ajili ya UTI, wengine wanadedi. Sitaki kudanja. Wewe bwana mpe mwenzio kidogo aning'inie yule.
Alafu wewe ukome kabisa kuniletea letea habari zako za kipuuzi. Na siku nyingine usije ukanisimamisha kuniambia habari zako za kijinga jinga hapa. Kama wewe mwenzako ana magari, ana manyumba, ana mipesa, kamwambia kama yeye mwanaume aje anitongoze mwenyewe. Sawa? Puuzi mkubwa wewe.
Nakwambia hiki nitalipa, hiki cha pili na hesabu tu. Na nikikupata nitamwambia yule bwana akupige mabao matatu. Ah, ila cha leo kinauma.
Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza.
Hivi inawezekanaje? Wezekanaje? Yaani kwa akili zangu timamu nilienda nikamzika lile eneo, nilichimba shimo na nikamfukia. Sasa leo inawezekanaje nafika pale kaburini mwili siuoni? Haya nayo mapya. Ya Rabbi, nishike mkono mimi. Hii safari ni ngumu sana kwangu, wallahi siwezi. E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi, kila unapokunywa inafeli mipango uelewi, unajisonya sonya. Nani awe rafiki?
Hello?
We bado mtoto mdogo, haya mambo huyawezi. Nimekusaidia tena,
Wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha yangu?
haina haja ya kunijua. Kwa msaada nilotoa, tuma 1,000,000 kwenye akaunti yangu. Bwege we.